Okay, inafahamika kwamba Harmonize na Jacqueline WOLPER tangu waachane ni muda kidogo na kila mtu amesha move on kwenye mahusiano yake, na ukiangalia upande wa pili kwa Harmonize hapa yuko tayari na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Sara, na pia kwa Jacqueline WOLPER yuko na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Brown. Na licha ya hayo, jana kwenye interview ambayo amefanyiwa Jacqueline WOLPER ametoa mambo mengi ambayo ni siri za ndani baina yao yeye na Harmonize, na pia kudai kwamba anazo picha na video za utupu za Harmonize. Ila kabla bado sijaendelea, naomba nikukumbushe kwamba wewe ambaye kama bado hauja subscribe channel yangu, please make sure kwamba unabonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe, kuna kengele ambayo inakuja pia unaibonyeza mara moja. Na Harmonize baada ya kusikiliza hiyo interview, nadhani kuna sehemu ambayo ameelezea mambo mengi mengi, lakini baadhi ya mambo ambayo mimi nimeamaki ni kuhusiana na kwamba WOLPER amesema kwamba alikuwa anawasiliana sana na mpenzi wake huyu mpya wa Harmonize, nikimaanisha Sara, na pia wamechati naye long conversation. Kwa hiyo kuna picha na video za utupu za Harmonize ambazo ametumiwa yeye Jacqueline WOLPER pamoja na ametumiwa na huyu mpenzi wake Harmonize, nikimaanisha Sara. Okay, baada ya kuongea maneno hayo mengi kwenye hiyo exclusive interview, Harmonize ametoa majibu haya kwa Jacqueline WOLPER na kusema kwamba kuzungumzia vilivyopita tena kiundani ni ushamba, tufanye maisha, au mnasemaje wanangu wa mtaa, na kuweka emoji fulani za mtu anatoa tano, yani gwara, ikimaanisha kwamba poa, au sio? Mimi naona kwamba hii ni fresh tu, ila ukumbuke pia Harmonize kwa sasa yuko nchini Lagos, Nigeria, akifanya collab yake na msanii Korede Bello. Kwa hiyo kwa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava na mashabiki wa Harmonize, nikunga like kwenye video hii. Pia unaweza kunifollow mimi kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Natumia jina la StephanotemuVEVO, au sio? Mimi nawapenda sana, mnazidi kunipa nguvu na power. Sina cha kusema kwamba zaidi ya kusema kwamba I'm out, I'm out.